Kwenye awamu ya kuchangia, na atakichangia wa kwanza ni Mheshimiwa David Kihenzile, ajiandae Profesa Kitila Mkumbo, ajiandae Mheshimiwa Hussein Nassor Amar, ajiandae Mheshimiwa Pareso.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa fursa ya kunipa nichangie wizara hii kwa sababu pia ni wizara yangu ya kwanza kuchangia. Moja, nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa hotuba yake nzuri, lakini pia aina ya uwasilishaji ambao unavutia. Sisi sote tunafahamu kwenye maji yako kama mambo manne. La kwanza tunajadili rasilimali, la pili tunajadili uwezo wa kusambaza maji hayo, la tatu tunajadili hali ya maji taka, na la nne tunajadili ubora wa maji. Lakini pia kabla sijaanza huko, nitumie nafasi hii kumpongeza rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Amefanya mapinduzi makubwa kwenye sekta hii ya maji, na hapa imeelezwa mambo aliyoyafanya, mimi sitaweza kusema moja moja, lakini amekamilisha miradi 1373. Amekamilisha miradi kwenye miji 80 inakwenda kuhudumia watu milioni 4. Lakini zaidi ya yote ametusaidia miradi vichefuchefu ikiwemo kule kwangu Sawala Mufindi miradi 157 kati ya 177. Mheshimiwa Waziri, hongera sana kwa usimamizi wa jambo hili. Lakini pia tumeona mchakato wa miradi ya miji 28 ambao na Mafinga, makao makuu ya wilaya yetu ya Mufindi, kwa ndugu yangu Chumi unakwenda kuanza. Hongereni sana wizara. Lakini pia tumeona asilimia limefika asilimia 77 kwenye maji vijijini ambako kimsingi ndiko mimi ninakotoka. Mheshimiwa Naibu Spika, ukisoma report Water Utilities and Performance Utility Performance Review Report for the financial year ya mwaka 2021 2022 imejielekeza katika mambo mbalimbali kwa kina, imeainishwa mle ndani. Lakini mimi naomba nisome kwa kipande kadogo sana. Anayesema during financial year, nitaitafsiri. Katika mwaka huu wa fedha wa 21/22 uzalishaji wa maji uliongezeka kwa asilimia 1.2, lakini installed water production capacity uwezo ulikwenda mpaka asilimia 2.6, lakini upande wa pili mahitaji ya maji yaliongezeka mpaka kufika asilimia 9.8 kulinganisha na mwaka uliopita. Hapa ndipo hoja zangu mbili zinapokwenda kuibuka. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu taifa letu tuna fursa nyingi ambazo tunazo, na pengine kabla sikufika huko nimalizie kushukuru kwenye upande wa jimbo langu. Mheshimiwa Waziri, sina deni na wewe. Nakushukuru sana wewe, naibu waziri, katibu mkuu, watendaji, hususan kina mama wale viongozi wangu, meneja kwenye wilaya na mkoa, kwa kazi kubwa ambayo mmenifanyia katika mwaka uliopita. Miradi yote niliyotamani kusema leo nitegemea niongee kwa bashasha, nije na takwimu, umenifilisi. Ninachokuombea heri, naomba ukaitekeleze ikafanyike kwa ufanisi. Mwaka jana ulianza mradi wa Igowole, nilikuomba ufanye extension isiishie Mkalala, Ikwega na Igowole. Nimeona hapa unapeleka mpaka Itulituli, Kihanga, Mninga, Kisasa, Ibatu, Nzivi. Nilieleza juu ya umuhimu wa kata ya Mtambula, nimeona umeiweka humu ndani kwenye maji mwaka huu. Nimezungumza kuhusu mradi wa vijiji tisa Mbaramaziwa, nimeviona humu ndani, japo sijaona Iramba na Kinegembasi, nitaomba tuongezee hapo pamoja na Mkangwe kule Idunda. Mradi wa Malangali niliulilia sana mwaka jana, leo Mheshimiwa Tendega amezungumzia, nimeona umeweka hapa leo pia. Mradi wa Itika, Holo na Idete nimeona pia umeukumbuka. Kwa ujumla maeneo karibu yote ambayo tulikubaliana umeyaweka. Kwa hiyo mimi kama mchangiaji wa kwanza pia sishiki shilingi yako na kuombea heri ukatekeleze, Mheshimiwa Waziri. Ombi langu kwako na wizara yako, kuna changamoto kubwa sana ya uchelewaji wa kwanza kwa miradi. Sisi mikoa yetu mitatu tulikuwa na afisa manunuzi mmoja, haiwezekani. Vijana wako wengi mtaani hawana kazi. Kwa nini mtu mmoja apewe jukumu la miradi yote hiyo? Lazima mkarekebishe ni mwaka fedha unaofuatia, Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, hoja yangu ya pili ni moja tu, ni uanzishaji wa gridi ya taifa ya maji. Na kabla sijasema hiyo, ni kuombe mwendeni mkarekebishe sera ya maji ya 2002, imepitwa na wakati. Hatuwezi kutumia sera ya miaka 10 iliyopita, miaka 20 iliyopita, wakati muda umepita. Hebu karekebisheni, tusaidieni. Nikija kwenye hoja ya gridi ya maji ya taifa, Taifa letu lina bahati kubwa sana. Hapo umetuambia mvua zinanyesha kwa wastani milimita 1000 kwenda mbele. Hapa tumeelezwa tuna maji ya bahari, tuna ziwa Victoria, tuna Tanganyika, tuna Nyasa. Katika ziwa Victoria sisi kama moja wa watu wenye majority shares, zaidi utilization kubwa inafanya na wenzetu wa Kenya. Sisi tupo tunaangalia, na mikoa jirani tunaambiwa hapa jana kwamba ina changamoto ya ukame na itakosa chakula. Tanganyika sisi tuna majority share kwenye ziwa lile, lakini tunao mradi mmoja tu wa maji. Nenda Nyasa, maji yake yanafaa kwa kunywewa na mwanadamu, hakuna mradi hata moja. Acha maji ya mvua. Mheshimiwa Waziri, wakati umefika wa kutekeleza kuanzisha gridi ya maji. Tukusanye maji yote ya nchi hii yaingizwe ndani, tuweke mapaipu makubwa yasambaze maji. Na bahati nzuri nchi yetu katika nchi zenye highest peak Afrika, Tanzania ni mojawapo. Tunakwama wapi? Umetueleza mahitaji ya maji kwa sasa ni takriban bilioni 60 mita za ujazo. Umeproject miaka 20 ijayo 2035 tutakuwa na bilioni 80, na wakati huo capacity ya maji tulizonazo ni 126 bilioni. Je, hayo mahitaji 2035 tutapata wapi maji? Lazima twende tukaanzishe gridi ya taifa ya maji kama ilivyo gridi ya taifa ya umeme ili tuweze kupata maji ya kutosha. Mheshimiwa Bashe jana amekuja hapo na hoja ya irrigation. Gridi ya taifa ndiyo mkombozi. Tutapata maji kwenye viwanda, tutapata maji ya kilimo, tutapata maji kwenye uvuvi, maji ya wanyamapori, maji ya kunywa na kadhalika. Mheshimiwa Waziri, kwa katika mambo nitakayozungumza ambayo ninategemea mwisho wa siku ili mimi.
Asante, asante Mheshimiwa. Kengele ya pili.
Asante sana, ninaunga mkono hoja Mheshimiwa Naibu Spika.